Hii ni KB TV Online. Classy.
Naam, naitwa Isaac Stumai Ladi, mtangazaji wa KB TV Nyarugusu Camp. Leo kwenye kipindi chetu cha Tujuze tuko na wenzetu wa Magic Band ambao tutakwenda kupiga nao story kuhusiana na kile ambacho wanakifanya wenyewe kama wanamuziki, pia na changamoto wanazokutana nazo. Hivi karibuni tumesikia kuna wimbo wameuandaa, pia coming soon tumeshaiona na tutaulizia kile walichokutana nacho kama studio, pia na kule location ambako walikuwa wameenda kufanya video. Naanza kwa salamu afu mengine yatafuata. Brother, mambo vipi?
Mambo freshi.
Oh, unaitwa nani? Ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB TV?
Okay. Appelle-moi Freedom, artiste musicien congolais. Mwana Magic Band Toza.
Yeah.
Batashikia butamu. Ai!
Vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB TV. Wajuze tu wa mashabiki wa KB TV pia na mashabiki wa Magic Band, unaitwa nani? Ni kitu kama hicho.
Mimi kwa majina naitwa MD, maana yake kwamba musicien dangereux.
Ndiyo.
Yaani mkifaransa, nimesema kwa Kifaransa lakini inavyoandikwa na jinsi wanavyoitamka inazungumzika lugha kama ya Kiingereza, MD.
Okay. Vizuri sana. Hapa MD kwenye Magic Band we una cheo gani?
Ano, mimi ni mwanamuziki tu, yani hatuna ukisema kwamba nina cheo gani utakuwa umekosea. Kwa maana sisi hatuna CEO.
Ndio.
Kwa jinsi unavyotambua kwamba makundi mengine ana CEO, no, sisi hatuna CEO.
Ndio.
CEO wetu ni manager wetu tu basi.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Oh, unaitwa nani? Ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB TV.
Kwa majina mimi naitwa Miwasho, ukiniita nitaitika. PKAK247 toka Toza. Yeah, ndo kwa majina.
Vizuri sana. Hivi wewe tokea Magic Band ianze, hivi wewe unakumbuka ina miaka mingapi?
Kumbukumbu haiji vizuri, lakini kizani bado mwaka si hatujafikisha. Yeah.
Na ni changamoto gani wewe unakutana nazo baada ya kuingia mtaani? Unakuwa unasikia watu wanasema huyo jamaa hawezi muziki, kwanza yuko kwenye Magic Band.
Changamoto ni nyingi. Ya mtaani kwetu pale mtaani tuseme changamoto ni nyingi kweli. Kwa maana mimi ni mchezaji wa mpira. Ninapiga boli. Alafu kuna watu wananiambia kwamba wewe muziki hauwezi, kazi yako ni mpira. Kuna wengine wananiambia wewe muziki unaweza, mpira huwezi. Kwa changamoto ni nyingi kivile. Yeah.
Vizuri sana. Hivi ushawahi kukutana na watu wangapi wanakuja inbox wakataka namba yako ili ujiunge na kundi lao?
Watu ni wengi, watu ni wengi sana kweli. Yeah. Kwa majina ndio siwezi nikawakumbuka wote. Yeah, ila kuna Single Face jamaa fulani hivi. Yeah, kwa maana yeye anataka kundi ya Magic Band ajiunge. Yeah.
Pia vizuri sana. Ndugu yangu, hivi wewe Magic Band ushakutana na madada wangapi labda wanaku appreciate kwamba una kazi unaweza?
No, unajua kwamba kila watu wana au kila mtu ana nafasi yake au kila mtu ana wakati wake wa kuweza kufanikiwa. Unajua unapokuwa maarufu zaidi na ndio jinsi unavyozidi kupata watu zaidi. Siwezi nikasema kwamba mimi nishakuwa maarufu sana, no, lakini ninapendelea niwe maarufu zaidi ili hao watu waje baadaye. Kwa maana siwezi nikasema kwamba no, eti nishakutana nao, no, sijaweza kukutana nao kivile. Yapo, siwezi nikadanganya.
Ndio. Vizuri sana. Na hivi unaona utafanya mbinu gani ili uwe maarufu zaidi?
Ni kuachia tu kazi na kufanya vitu vizuri zaidi.
Ndio.
Ya, kwa sababu ukifanya kitu kizuri na mtu akikipokea basi lazima jina ipatikane.
Ndio.
Kwa sababu walisema kwamba kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Lakini mimi na imani kwamba na kuwapatia moyo mashabiki kwamba mimi na imani kwamba nitafanya vizuri na wataona kazi yangu jinsi itakavyokuwa.
Ndio.
Yep.
Vizuri sana. Hivi Magic Band mna nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Magic Band kwa sasa hivi tuna nyimbo 6 mtandaoni.
Kwenye hizo sita zote mshafanyia video?
Kwenye hizo 6 bado video ni 2 kwa sasa hivi zenye zipo hewani, lakini moja ndio bado haijapanda, ndio tunatarajia kuipandisha leo.
Ndio. Vizuri sana. Na unalipi sasa la kuambia mashabiki kuhusiana na ngoma ambayo itapanda leo? Waitegemeaje sasa?
Mashabiki mimi nitawaambia kazi ni nzuri sana, yani wawe makini kabisa kusubiria kazi hivyo, maana ni kali sana kabisa.
Ndio.
Kama vile ambavyo wanavyotuzoea, ila ni tofauti.
Ndio.
Kwa sasa hivi ni tofauti kabisa sana na zile za zamani. Ndio hivyo, yani ni kali sana.
Ndio.
Vizuri sana. Na hivi ni nyinyi Magic Band wakati mkienda location, yupi anakuwa anapewa nafasi ya kudirect wengine?
Najua sisi wote tunafanya hiyo kazi, kwa maana kwenye kundi letu kama vile tulivyoongea hatuna CEO.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kumuongoza mwenzake, fanya hiki, fanya hichi.
Ndio.
Ndio kama hivyo.
Ndio. Ya, nasikia kwamba nyimbo mnaandikiwa, hii ina ukweli ndani yake?
Hamna, huo ni uongo. Wana Magic hatujazoea hivyo. Kwa maana sio wote hapa wasomi. Japo tulisha njiani lakini sio wote wasomi. Nyimbo tunaandika wenyewe, tunatunga wenyewe. Yeah.
Vizuri sana. Hivi wewe umeshaandika nyimbo ngapi ambazo umezikubali?
Kwa upande wangu mimi nyimbo zote zipo sawa. Zipo sawa kabisa.
Oh, ila moja kati ya zile ambazo ulizifanya ziko sawa umeikubali.
Nyimbo ambayo nimekubali kiukweli ni hapa Umebadilika. Kwa maana imenichoma kabisa, imenigusa ndani ya moyo. Yep.
Ilikuchoma kwa vile kwamba kuna shemeji amebadilika au vipi?
Ni story fupi kivile naweza nikawapa. Kuna mjomba ambaye alikuwa ni mke wa mjomba wangu. Alikufanya kitendo hicho. Yaani tumemuimba kweli kwenye wimbo. Kweli maneno yapo ambayo yamemhusu. Yep.
Au hivi huoni kama akija kujua kwamba mnamuimbia yeye labda kunaweza kuja kuwa na utofauti huko mbeleni?
Utofauti haupo. Kwa maana kila mtu anafanya na kila mtu anaishi vile atakavyo. Yep.
Ndio. Hivi kwenye nyimbo zote ambazo mshafanya, wewe umeshafanya idea ngapi? Yaani vile kwamba tuko zoezini ukasema kwamba mimi naona tuimbe kuhusiana na kitu fulani. Ushafanya idea ngapi kwenye nyimbo zote sita ambazo mmesema mnazo?
Mimi
Ndio.
sina kumbukumbu vizuri, lakini nakumbuka Umebadilika.
Ndio. Ndio.
Nyimbo gani? Enzi.
Ndio.
Zipo lakini sio nyingi zaidi.
Ndio, tushikilie hapo hapo kwenye enzi. We ilikupa ugumu gani ama changamoto gani au kitu gani kilikusukuma kwamba muanze kutunga huo wimbo wa enzi?
No, unajua kwamba sisi kuna aina nyingi za kutengeneza nyimbo. Ya, kuna nyimbo ya kuburudisha, kuna nyimbo ya kuelimisha, unaona? Kwa hiyo mimi nikaona kwamba nikitengeneza, nikileta ile idea kwamba tutengeneze nyimbo ya kuchangamsha. Kwa hiyo nikiweka enzi pale tukaweka na yale maneno kama vile ya kitoto kwa kukumbusha watu kwamba zamani ulikuwa ukifanya hivi, wanaweza kaipokea vizuri. Nikaona kwamba acha kwanza niwaambie marafiki zangu hapa, na wakasema kumbe hiyo idea ni nzuri. Tufanye kwanza hiyo idea na inaweza ikabamba. Nikaona kwamba ni vizuri, tukaona kwamba ni vizuri tufanye hiyo kazi.
Ndio, kuna mtu aliniibia siri kwamba umetoa idea wewe lakini umeandikiwa wimbo.
Siwezi nikafanya hilo kosa kabisa, kwa sababu mimi uwezo wa kuimba ninao na uwezo wa kutunga ninao.
Ndio.
Sasa mimi kuweza kutengenezewa verse ni vigumu sana. Perhaps ndani ya kundi yetu sisi, ndani ya kundi yetu sisi, mimi nimeishiwa. Namwambia bwana PK, save kwanza hapo, hiyo inawezekana. Lakini mtu mwingine pembeni impossible, wala hawezi akatokea. Yep.
Hapa kambini kuna ma video queen wengi au tuseme ma video vixen wengi. Hivi wewe ushafanya kazi na ma video vixen wangapi?
Mi kwa sasa hivi hapa kambini ndo nimeshafanya na video vixen wawili kwa sasa hivi.
Ndio.
Kuna Zuchu na mwingine mdada hivi ila simjui, lakini nje ya kambi nimeshafanya na mtu mmoja anaitwa Pendo. Ndo kama hivyo.
Vizuri sana. Na ulipata changamoto gani sasa kwenye kushuti na wale ma video vixen?
Changamoto ni nyingi sana, unajikuta unampanga lakini hataki vile ambavyo unavyotaka wewe.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka kumforce sana ndo anafanya hivyo. Ndo kama hivyo.
Ndio.
Yaani kitu nitakachowaambia wajaribu kuwa nasikiliza wasanii kile ambacho wanachokitaka.
Ndio.
Ndo kama hivyo.
Oh, na kuna baadhi ambao walifanya interview na wakasema kwamba mnawapa hela ndogo lakini mnataka kuwachezesha mtakavyo. Hiki wewe unachukuliaje?
Unajua hela ndogo wanapewa kufatana na gisi ambavyo hali ipo kwa wasanii, ndo hivyo. Kweli tunapata hela lakini sio zaidi sana. Kwa hiyo ndo hivyo tunafanya hivyo ili kusaidiana kwanza. Siku mambo atakuwa mazuri ndo hivyo nao watapewa gisi ambavyo inatakiwa.
Ndio.
Ndo kama hivyo.
Uliona utofauti gani kati ya mavixen wa kambini na wa kule nje?
Wakambini na wakule nje, naweza nikasema wa nje ndio wapo vizuri sana. Kwa maana wanajikuta mtu anafanya kitu kwa kujitoa sana. Lakini huku unajikuta akiangalia sijui pale kwenye location kuna sijui kuna mdogo yake wala nani, Ambaye amehudhuria pale vile ambavyo mnavyofanya nani hiyo video, anashindwa kufanya kitu ambacho kinatakiwa. Ndo kama hivi.
Ndio. Vizuri sana. Na niliongea na meneja wenu akadai kwamba mimi
Kuhusiana na hilo inategemeana, lakini mimi najua management hawajawahi kutuangusha sisi management wetu hivyo, labda ameongea tu hivyo amekudanganya, ndo kama hivyo, lakini sisi tunafanya kitu na kweli anakubali, kwa maana huwezi ukadhamini mtu ambaye hujamkubali, ndo kama hivyo.
Ndio. Vizuri sana. Na bosi au meneja wenu tokea nyie Magic Band muanze mshakuwa na mameneja wangapi?
Si tushawahi kuwa na mameneja wawili, lakini mmoja alituzingua.